Wito huo umetolewa na Joha Mrua kwa niaba ya Katibu Tawala Mazingira mkoa wa Njombe alipokuwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya Siku ya Amani Duniani ambayo yameandaliwa na wadau wa amani Roots and Shoots mkoa wa Njombe, ambayo kwa kawaida hufanyika kila tarehe 21 mwezi Septemba, lakini mkoani Njombe maadhimisho hayo yameadhimishwa hapo tarehe 25 mwezi Septemba mwaka huu.
Kwa sababu kama hatuna amani sio rahisi kutunza hayo mazingira, kwa sababu ukiwa hakuna amani utakuta watu wanahangaika tu kujificha ili kuokoa roho zao. Lakini kama tutatunza amani, ndiyo tutaona sasa na mazingira yetu kwamba si salama kwa afya zetu, basi tuhifadhi na tutunze ili dunia iwe sehemu yenye amani kuishi. Kwanza kabisa na wapongeza walimu wa mazingira kwa kuweza kuwafundisha uhifadhi wa mazingira wanafunzi tangu wakiwa shuleni, kwa sababu waharibifu na watunzaji wa mazingira ni sisi binadamu.
Akisoma risala mbele ya mgeni rasmi katika maadhimisho hayo, mratibu wa clubs za Roots and Shoots mkoani Njombe, Godfrey Clemens Mwalongo, ametaja malengo ya klabu hizo.
Sisi tunaona vihatarishi vya amani vilivyo vingi vinatokana na mazingira yaliyoharibiwa, zaidi kutokana na migogoro ya kimaslahi yasiyozingatia uendelevu wa rasilimali zilizopo kwa ajili ya vizazi vijavyo. Hali klabu zimeenea zaidi ya nchi 65 duniani kote, zikijihusisha na utunzaji wa mazingira, utunzaji wa wanyama na shughuli za kijamii.
Klabu hizi za Roots and Shoots zimejikita katika utunzaji wa mazingira pamoja na utunzaji wa wanyama, na hapa ni baadhi ya wanafunzi kutoka shule mbalimbali ambao ni wanachama wa Roots and Shoots wanaeleza uhusiano uliopo baina ya mazingira na amani.
Mazingira na amani ina uhusiano kutokana na kwamba mazingira ni tunasema ni chochote ambacho kinatuzunguka. Kwa kama mazingira yatakuwa masafi, basi na amani itakuwepo. Kwa mfano tukichukua mazingira tu ya shule kawaida, tusipofanya usafi nje mwalimu atatuchapa, tutakuwa na adhabu. Kwa hiyo tayari hapo mwanafunzi unaweza kukosa amani. Kwa hiyo mazingira yakiwa masafi, amani itakuwepo. Mazingira yakiwa machafu, vivyo hivyo amani haitakuwepo.
Kuhusu utunzaji wa mazingira, vitu vingi tunajifunza. Kwanza, jinsi gani kuwa wazalendo, kwa sababu kutunza mazingira yako tayari ni mzalendo wa nchi. Kwa sababu kwanza ukitunza mazingira pia inakuletea wewe kwanza nyumbani pawe na amani, kwa sababu nyumbani pakiwa pana harufu chafu chafu, mazingira yakiwa machafu, pia kitu ambacho yani amani haiwezi kuwa sehemu ambayo ni sehemu chafu. Vile vile kutunza mazingira kunasaidia kuepukana na magonjwa mbalimbali, kwa sababu kuna magonjwa ya milipuko ambayo yanasababishwa na uchafuzi wa mazingira. Kwa kupitia hivi siku ya amani duniani tunaelimisha watu mbalimbali jinsi gani ya kutunza mazingira.
Na washauri kwamba wajiunge na Roots and Shoots ili kuendeleza amani yetu na mazingira yetu yawe masafi.
Maadhimisho haya yameongozwa na kauli mbiu isemayo kujikwamua vyema zaidi kwa ulimwengu wenye usawa endelevu. Kutoka Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.